Yes, mtazamaji popote pale ulipo duniani, naamini kwamba uko poa, lakini kama haupo sawa, basi mimi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa mikononi mwako. Kwenye michezo hii leo, habari kubwa ni kuhusiana na michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba Sports Club tayari mambo yashakuwa mambo, muda umekwisha, ni muda wa mapambano, na tayari hivi sasa mashabiki wa Simba Sports wameshaondoka Tanzania kuelekea pale Ndola, Zambia, ambapo mtanange wa Simba dhidi ya Power Dynamos unakwenda kupigwa ili kuweza kupambania nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League barani Afrika. Kuelekea mtanange huo na safari ya mashabiki, Ahmed Ally ni meneja kutoka kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports amethibitisha wazi kwamba safari ipo vyema. Ana furaha kuona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuweza kuishangilia Simba Sports pale Zambia. Hii inakuwa inatia moyo na kuonesha namna gani ambavyo wanaipenda timu yao. Hata wale ambao hawajafanikiwa kusafiri na klabu wanaamini kwamba sio kwamba sio mashabiki wa kweli, bali ni mashabiki kindakindaki na wanaiombea timu yao na wanaamini siku ya mtanange basi wataiona mechi hiyo. Ukweli ni kwamba Simba Sports wamedhamiria sana kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Power Dynamos, lakini wanatakiwa kujidhatiti sana kwa sababu Power Dynamos atakuwa yupo nyumbani na hatakuwa tayari kupoteza mechi hiyo kwa sababu anajua akipoteza mechi hiyo mziki wa Tanzania utakuja kuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo kwake njia pekee inaweza kumsaidia ni kushinda mechi hiyo. Kwa Simba nao wanahitaji ushindi kwenye mechi hiyo ili tu kuweza kujitengenezea mazingira mazuri zaidi pindi watakapokuja kucheza mechi ya nyumbani. Kocha Robertinho Oliveira ameshaweka wazi kwamba kikosi chake kipo vyema na wachezaji wako fiti tayari kwa mpambano huo, na uzuri ni kwamba wanayo experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa na kikosi walichonacho anaamini anaweza kushinda ugenini na nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba waondoe hofu na waendelee kuamini kwamba wanakwenda kupambana kwa dakika 90 ili mradi kuhakikisha hakuna jambo ambalo linaharibika. Yote kwa yote, tusubiri tuone Simba atafanya kitu gani pale Zambia. Simba atafanya je, atafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali kama ilivyo ndoto ya kwake?